Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Tuendelee. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana nchi itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wameteswa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mungu aliposikia, alipoona kuugua kwao na kusikia kilio chao, haleluya, maandiko yanasema Mungu akatumana mtu. Mstari wa 12, tuendelee mpaka 12, 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? 12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umewakwisha kuwatoa hao watu wa Misri katika Misri, mtaniabudu Mungu katika mlima huu. Sema amina. Baada ya kutolewa, waliposikiwa kilio chao, walipoangaliwa na Mungu na kuangaliwa maumivu yao, Mungu akatumana nabii akawaambia, enda ukamwambie Farao aachilie watu wangu katika mikono yao. So wana wa Israeli, jamii za Israeli zikatolewa, zikafatwa na Musa kwenda kuondolewa. Na lengo la wao kutolewa, walikuwa wanaenda kutolewa kwa mikono ya Wamisri kupelekwa katika mlima kufanya ibada kwa Mungu wao. So Mungu alikuwa anarudisha kusudi la Bwana kwa jamii, kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa ni jamii imwabudu Mungu, familia itumikie Mungu, baba atumikie Mungu, mzee atumikie Mungu, kijana atumikie Mungu. Haleluya! Na ndio maana ukisoma Hosea mlango wa 12 mstari wa 13, maandiko inasema kwamba kwa mkono wa nabii Israeli wakakombolewa. Naamini ya kwamba leo Mungu ameituma kwa sababu ya kilio cha jamii moja. Kuna mtu Mungu anataka kurejesha kusudi la Bwana kwa hiyo jamii, na ndio maana amenileta ili niweze nikakulete kwa madhabahu ya Bwana uabudu Mungu aliye hai. Badala ya miungu ya baba yako uabudu Mungu aliye hai. Badala ya miungu ya mizimu uabudu Mungu aliye hai. Badala ya miungu ya nyanya zetu tuabudu Mungu aliye hai. Leo nakukata kitovu cha miungu ya kabila zenu, ya miungu ya babu zenu, ya miungu ya kabila mahali ulizaliwa. Hautakula pamoja na miungu ya kwenu. Mbingu ziweze kuleta ukombozi. Mungu akamtoa Mwisraeli akamleta mpaka mahali ambapo Mungu anataka. Mungu anataka familia zirudi kwa madhabahu, wazee warudi kwa Mungu, wamama turudi kwa Mungu, watoto wetu warudi kwa Mungu. Shetani hakupenda hiyo. Exodus chapter number 10 verse number 9. Exodus 10 verse number 9. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Sikia mstari wa 10. Lakini akawaambia, ee Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi hapo mwanzo. Unaona Musa vile anawatangazia, anamwambia Farao, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. This is a family inastahili kwenda kwa Mungu, mzee akiwepo, mama akiwepo, na watoto wakiwepo, na mali zao zikiwepo. Sasa triki ya shetani, anaweza akaachilia mke wako kuja kanisani, lakini akakataa na mzee. Anaweza akaachilia watoto kuja kanisani akakataa na wazazi. Anaweza akakubali mzee kuja kanisani akakataa na mama. Anaweza akakubali wazazi wakuja lakini akakataa na watoto. Anaweza akakubali wazee wa mama watoto waje kanisani lakini akakataa na mali zao. Na ndio maana unakuta kanisani watu wanaenda mikono mitupu, hawatumikii Mungu kwa uaminifu na mali zao. Ni shetani amekataa na mali zao. So uko kanisani lakini mali zako ziko kwa mizimu. Miungu ya baba zenu ilikataa watu wasimtolee Mungu. Lakini ikifika wakati wa kuchangia matanga, unaweza kusimamia sanduku peke yako. Ukainua mikono, mimi nitasimamia sanduku, shilingi ngapi? 35,000. Ukatoa cash. Sema kesho naleta hiyo pesa. Kanisani pasa akasema tunanunua spika, ukatoa 50 ama 100. Kwa matanga unasimamia jeneza, kwa kanisani unasukuma kutoa. Ni miungu ya baba yako, haitaki umwabudu Mungu na fedha. Kanisani unaweza ukaingia kwa vyama vya welfare, lakini kwa kanisa huwezi kuingia kwa partnership. Ili mfanye miradi ya Mungu, kila mwezi huo ukimtolea Mungu 2,000, 1,000, 5,000, lakini huko kwa welfare ya matanga ukifa usafirishwe vizuri. Kwa nini usikufe? Utakufa kabla ya wakati wako, maana umejiumbia mauti. Pesa yako inadai matanga, kila mtu asafirishwe. Naomba washirika wa nyumba hii, kama mko hapo, nafelisha hiyo mipango, hata unikasirikia. Sitakaa na watu wamejitengenezea mauti na kuombea usifwe na wewe ulijirejesta kwa mauti. Umeingia kwa welfare, hati nitazikwa, nitazikwaje? Nitatengwa. Utatengwa, afadhali utengwe na watu lakini ukubaliwe na Mungu. Utajiandikishaje kwa mauti? Si unaona vile umekasirika? Sawa, kasirika. Afadhali nikwambie ukweli. Hiyo ni umejiandika kwa mauti mwenyewe. Ile pesa mkiweka kwa akaunti inadai kifo. Na ndio maana ikifika zamu yako lazima mtu ataenda. Kwa sababu imeandikwa mauti ipeleke mtu bara akiwa juu ya jeneza. Lazima hapo hakuna eneo. That's the reality. Badala ujiandike kwa kitabu cha uzima ambapo maandiko yanasema na matendo yako utaambatana nayo. Kitabu cha welfare kitafungwa wakati umezikwa. Kitabu cha mbinguni kitafunguliwa wakati unapewa thawabu. Maana maandiko yanasema na utaambatana na matendo yako. Nisikie unayenisikia. Aliye na masikio asikie na aliye na macho aone. Welfare is a demonic, ni pepo lililotumia kuzimu. Na umejiunganisha na pepo ukidhania kwamba wewe ni mtu wa sawa. Kwa nini usidaiwe na mauti? Naongea nikiwa kwa madhabahu. Na Mungu ameruhusu usikie hii, uweke maamuzi, utoke ama ubakie huko, lakini usilaumu. Wacha nikwambie ukweli, kile Mungu anataka. Nilitoka Mombasa siku moja, sauti ya Mungu ikaniambia na kutuma Kilifi, waambie maneno yangu, sio maneno yako. Na haya ndiyo maneno ya Mungu anakuambia leo, si maneno yangu haya. Ukitaka kuendelea endelea, lakini na mimi naomba Mungu anisaidie, kwa sababu nimeosha mikono. Kwa hiyo lazima tukae na watu ambao wataogopa Mungu, tuishi na watu ambao waliweka maamuzi kuogopa Mungu.
Kukaa katika Biblia vile imesema, wacha kukaa katika maagano ya kikwenu. Na ndio maana ukija mikono imenajisika, ukiinua mikono mbingu inaondoka. Mashetani yanakualika, yanakuja yanasema mtu wetu yule ameenda kufanya ibada. Kwa sababu Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na binti zetu, na tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Mungu sikukuu. Tumfanyie Mungu sikukuu, siku ambaye ni ya baraka kwa Mungu. Tutaenda sote. Leo tumekuja sote na jamii zetu. Nikwambia hata mzee wako hajaokoka, eka imani, njoo hata na picha yake ama shati yake, umbebe imani, maana hatutaishi kwa kutazama, bali tutaishi kwa imani. Na imani ndiyo inazaa mtazamo ule tunauona. Sasa ni lazima tuchukue kusudi la Mungu, tuabudu Mungu vile anastahili kuabudu kama jamii. Tusiabudu Mungu kama vile tulipanga. Mungu alishakuwekea mpangilio wa wewe kumfanyia ibada, na ndiyo maana anataka aje uje kwake kama vile amekupangia, sio kama vile umempangia. Akamwambia Musa, njoo mlimani nikupatie maandishi ili uende ukawasomee waishi kwayo. Akapatiana amri kumi za Mungu ili wanadamu waweze kuishi kwayo, jamii ziweze kuishi kwayo. Lakini leo tunakuja kanisani kufanya ibada kama jamii, tunakuja kwa njia ya kumhonga Mungu. Mungu hawezi kuhongeka, hachukui hongo. Mungu hawezi ukamhonga. Tunamhonga vipi? Tunafanya vitu tukitazamia tutendewe. Baba, natoa hii sadaka ili unifanyie kitu fulani. Baba, naomba ili unijibu. Baba, naenda kanisani ili pasa aniombee nipone. Ni kuhonga Mungu nahonga. Hatutoi ili tutendewe, tunatoa ili tufanye ibada kwa Mungu. Apende asipende, bado abakie Mungu. Atuponye asituponye, bado abakie Mungu. Lengo letu ni kufanya ibada ambayo Mungu amekusudia. Tusimuonge Mungu. Tumeishi kumuonga Mungu, ndio maana hatujibiwi. Na Mungu apokee bribe. Mungu anapokea ibada iliyofanywa na standard zake. Na ndio maana ukitoa ili utendeo kwa Mungu ni pesa, na pesa hazipokelewi na Mungu. Dhabihu ndo zinapokelewa na Mungu. Ili ifanyike dhabihu mbele za macho ya Mungu, lazima uilete ikiwa dhabihu, sio uilete ikiwa pesa. Na ndio maana unakuta washirika wakitoa dhabihu zao mwisho wanasema tumetoa pesa nyingi sana kwa ile kanisa. Na ndio maana hukutendewa, maana ni pesa uko unatoa. Ungekuwa unatoaga dhabihu ungekuwa umetendewa. Nimesema leo tumekuja kuombea familia zetu. Ama uko unataka kusema pasa pokeeni matingatinga yatoke wapi? Huna shamba nikupatie tingatinga uende nalo wapi? Semeni amina. Sasa hii ndio tingatinga nakupatia special, maana itakufungulia milango. Haya mambo nakwambia ndo hazina itakuletea baraka kwako. Wacha mingine hati nitakuombea yes, Wacha hii nakupatia, maana ni Mungu ameiweka kwa kinywa changu. Na hii meza hata nimetengeza usiku wa leo. Usiku wa leo Mungu amenipatia message mbili. Ile ya family nkoko ni ubiri nimeifuta, nikaweka hii kwa sababu hii ndio Mungu alikuwa anataka sasa. Haleluya. So Mungu anataka watu wote, wazee, wamama, vijana, wa kike na wa kiume, na mali zao wamfanyie Bwana ibada. Mungu hakutaki bure, anakutaka na vitu. Ndio kuna vitu ameweka kwako, kuna kitu ameweka kwako, na hicho kitu ndo dhabihu anataka umwabudu nayo. Usiseme sina. Maandiko yanasema asiyesema sina, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Wapendwa, lazima tuwe na standard zile Mungu anataka. Mungu hasemi pasipo kusudi lake, na anasema analituma neno lake ili aweze kumponya mtu. Neno lake halitoki bure, Linaletaga uponyaji, lakini itategemea wewe ni mbegu, ni udongo wa aina gani. Maana kuna wengine tuko njiani, wengine tuko kwa mawe, wengine miba, na wengine tuko kwenye udongo wenye rutuba. Wenye rutuba utazaa 160 na 30, lakini ule udongo walio na mawe utalipokea.